Labda nikuulize tu swali katika hii sheria ya kipaumbele, sheria kanuni ya kwanza ya kutunza ndoa ambayo tumeiona kwamba kipaumbele cha kwanza ni mwenzangu ambaye niko naye kwenye ndoa. Ndio kipaumbele, sio bosi, sio rais wa nchi, sio waziri mkuu, sio baba, sio mama. Kipaumbele cha kwanza lazima awe yule ambaye niko naye kwenye ndoa. Sipaswi kufanya jambo lolote chini ya jua pasipo kukubaliana naye. Sipaswi kusema, oh jamani, mimi Mungu ameniita, Mungu ameniita, Mungu ameniita. Kwa hiyo kama Mungu ameniita atajua mimi na mahusiano yangu binafsi na Mungu. Wewe na mahusiano na Mungu. Mungu yeye mwenyewe ndo amesema mmekuwa mwili mmoja. Leo hii unasema mahusiano yako na Mungu wewe yamezalisha kitu fulani ambacho ni tofauti na maono ya kanisa. Ndio maana ndoa yako inafeli. Ndio maana unafeli. Lazima mkae chini mkubaliane. Ndugu yangu, lazima kipaumbele cha kwanza sio mzee wako wa kanisa, sio mchungaji wako. Narudia, sio askofu, sio mchungaji. Kipaumbele chako cha kwanza ni uliye naye kwenye ndoa. Kama unataka ndoa yako idumu. Lakini kama hautaki, achana na maneno yangu. Ila kama unataka utunze ndoa yako, kabla hujaanza kumheshimu mchungaji, kabla hujaanza kumheshimu sijui mama, bibi, kizaa bibi yake na bibi, anza kwanza kumpa heshima mwenzako kwa kumpa kipaumbele. Mjulishe wapi unaenda, mjulishe hizi hela tunatumiaje, watoto wana shule, kila eneo namfanya kwa kipaumbele. Hapo hata kama unaishi na kichaa, mtaishi ndoa yenye amani, kwa sababu hitaji la kati ya mahitaji makuu ya mwanadamu ni hitaji la kuhitajika. Hakuna mwanadamu ambaye hapendi kuhitajika. Ndio maana ukisikia watu wanakuambia, uwepo wako bwana ni wa thamani sana, unajisikia raha. Unajisikia raha hata kama umebanana, unajaribu kuenda kwenye hiyo sehemu uliyoalikwa kwa sababu umehitajika. Kwa hiyo hata kwenye ndoa yako utakapoweka kipaumbele cha kwanza kumshirikisha mume wako au mke wako masuala mbalimbali ya maisha yenu, lazima ndoa yako itadumu. Lazima utaishi kwa furaha, kwa sababu kipaumbele cha kwanza ni kwa mwenzako.